Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: harakati za Umoja wa Mataifa na mashirika yake kwa kushirikiana na wadau kusaidia watu wanaokabiliana na matokeo mabaya ya ukame katika eneo la Turkana nchini Kenya.
Ukame iko, mvua hakuna, maji hakuna, lakini sisi tuko afadhali kwa sababu tuko na maji yetu tunakunywa, na ingine tunaweka kwa mimea yetu na hata mifugo inakunywa.
Na kwa upande wa mashinani tutasalia humo humo nchini Kenya, tutakwenda Kilifi, pwani ya nchi hiyo, kwa ujumbe mahususi: usipoilinda bahari athari zake zitakutenda. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 7 mwezi Juni mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda. Leo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Kenya, katika eneo la Turkana kuangazia mradi wa visima vya maji uliofadhiliwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa na wadau wao ili kuokoa maisha ya watu na mifugo. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Hii leo ikiwa ni siku ya usalama wa chakula duniani, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limesema katu hakutakuwekwa na uhakika wa chakula bora na chenye lishe iwapo chakula hicho si salama. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo mjini Geneva, Uswisi, afisa mwandamizi wa FAO kuhusu usalama wa chakula Dr. Markus Lipp amesema chakula kama si salama, hicho sio chakula, kwa sababu kinaweza kusababisha magonjwa na vifo. Hivyo amesema
And with the global disruptions that we experience, we have heard about part of them already, the food safety will need additional attention.
na mvurugano wa sasa wa upatikanaji wa chakula duniani ambao tumesikia, usalama wa chakula unatakiwa kupatiwa umakini zaidi, maana haiwezekani chakula kilichoko kisababishie watu magonjwa.
It cannot be that food that is available makes people ill.
Malengo ya maendeleo endelevu SDGs hayatofikiwa kama chakula si salama.
SDG goals simply cannot be met when food is not safe.
Tukisalia huko Geneva, Uswisi, naibu mkurugenzi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto duniani kanda ya mashariki na kusini mwa Afrika, Rania Dagash, amesema iwapo mataifa yataendelea kugeukia Ukraine pekee na kusahau majanga mengine ikiwemo pembe ya Afrika, basi mlipuko wa vifo vya watoto uko karibuni kutokea kutokana na utapia mlo uliokithiri. Ethiopia, Kenya na Somalia, zaidi ya watoto milioni 1.7 wanahitaji tiba ya dharura dhidi ya utapiamlo uliokithiri. Hakukuwekwa na misimu minne ya mvua katika miaka 2. Mazao yamenyauka, mifugo imekufa. Utabiri wa hali ya hewa unadokeza kuwa mvua za kuanzia Oktoba hadi Desemba mwaka huu nazo ni mashakani, amesema Bi Dagash. Na tukisalia na masuala ya chakula, mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO na mpango wa chakula duniani WFP, yametoa ripoti inayotaja maeneo 20 duniani ambako janga la njaa linaweza kuchochewa na mizozo, mabadiliko ya tabia nchi, COVID-19, madeni ya umma na vita ya Ukraine. Maeneo hayo ni pamoja na Kenya, Ethiopia, Nigeria, Sudan Kusini, Yemen na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mengine ni Afghanistan, Somalia, Haiti, Sudan, Syria, Sri Lanka, Benin, Cabo Verde, Guinea, Ukraine, Zimbabwe, Angola, Lebanon, Madagascar na Msumbiji. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Leo tutakwenda Kilifi hapo baadaye katika mashinani, pwani ya Kenya, kupata ujumbe mahususi: usipoilinda bahari athari zake zitakutenda. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapa utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, tunaelekea nchini Kenya. Eneo la Turkana kaskazini mwa nchi ya Kenya ni moja ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na ukame katika pembe ya Afrika. Mashirika ya Umoja wa Mataifa na wadau wake wanafanya kila namna kuhakikisha wanaokoa maisha ya watu katika ukanda huo. Mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya anaangazia mradi wa visima vinavyotumia nishati ya jua Katika baadhi ya maeneo ya Turkana ambako wanadamu na wanyama walikuwa wananyemelewa na kifo kutokana na ukame. Kwako Thelma.
Eneo la Katilu limenawiri na mimea imechipua. Wakulima wanasubiri kuvuna na kula matunda ya jasho lao. Turkana Kusini inakabiliana na ukame kwa kuchimba na kutumia maji ya kisima kwa kilimo na matumizi. Ukame umeiathiri kaunti ya Turkana kwa jumla, lakini kijiji cha Kanyerega kimejizatiti. James Emase ni mkazi wa Kanyerega na mkulima aliyenufaika na mradi.
Jambo la kwanza kwangu, mimi sasa sinunui tena mboga. Ile chakula iko kwa shamba, mimi sitoi tena pesa nje kwenda kununua kwa sababu napata kwa shamba. Inanitoshelesha mpaka hata ninauza napeleka sokoni ambayo inabaki. Afya yangu ilikuwa mbaya sababu chakula ilikuwa hakuna. Jamii yangu walikuwa wanasumbuka kupata lishe bora sababu wao kwa wanapata chakula ambayo inatengeneza afya yao kama matunda, kama mboga, kama nini, chakula ilikuwa hakuna. Ilikuwa lazima tununue. Lakini sasa hii hatununui, tuko sawa.
Ili kupambana na njaa na utapia mlo, mashirika ya msaada ya Africa na Abaya Fund kwa ushirikiano na shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF na mpango wa chakula WFP walikuja pamoja kufadhili mradi huu. Maji ya kisima yanahifadhiwa kwenye matangi makubwa ili wakazi waweze kufanya kilimo cha kumwagilia. Matumizi ya nishati ya jua yamefanikisha mahitaji ya umeme na kuyasukuma maji hadi mashambani. Kilimo kinachotumia mbegu za kisasa zilizorutubishwa na mbolea vimeleta tija kwa wakazi wa Turkana Kusini waliokuwa na tatizo na makali ya njaa, anavyosema James Emase.
Ukame iko, mvua hakuna, maji hakuna, lakini sisi tuko afadhali kwa sababu tuko na maji yetu tunakunywa na ingine tunaweka kwa mimea yetu na hata mifugo inakunywa. Kwa hivyo ukame iko, lakini si mbaya sana kwa sisi. Si kama ile wakati ambapo hii shamba ilikuwa hakuna hapa. Ilikuwa maji hakuna hapa. Hakuna hata mtu angeishi hapa. Lakini licha ya kwamba kuna ukame, ukosefu ya maji, lakini sisi ni afadhali kwa sababu tuko na maji hapa.
Katika eneo la Turkana ya Kati na Loima, wakazi pia wamenufaika na mradi wa maji ya kisima. Mradi huo ulifanyika kwa ufadhili wa shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF na lile la msaada wa maendeleo la Korea KOICA. Dhamira ya mradi huo ni kuchimba visima 76 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa 2022. Kufikia sasa, asilimia 90 ya visima hivyo vimechimbwa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Turkana. Watoto walikuwa wanatembea mwendo mrefu hadi eneo la Kawalase kuteka maji, lakini sasa mambo yamebadilika na maisha yameimarika. Wanyama nao waliokuwa wanadhoofika kwa sababu ya uhaba wa maji, sasa afya yao imekuwa nzuri kwani wana maji. Lucas Eyipa ni mkazi wa Lokoyo na msimamizi wa kisima cha eneo hilo, na anaelezea jinsi maisha yao yalivyobadilika.
Tambo watoto walikuwa wanaenda huko kwa laga muda mrefu sana, lakini kwa vile sasa maji imekuwa karibu, ako na raha saizi ya kunywa maji mahali hapa karibu.
Nani alichimba maji?
UNICEF. Kwa vile hii kampuni tu ambaye anatusaidia kwa vile amekuwa pamoja na ni ya government ya county. Maji ni mzuri, si baridi, ni tu kiasi, lakini ni mzuri, tunakunywa. Kabla hapo tunakuwa tunachukua huko laga ya Kawalase karibu kilomita 5 hivi, tunaenda kushota huko. Hata shule pia wakati maji ilikuja ametusaidia hata shule, watoto sasa napata maji hapa karibu.
Mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha maeneo mengi ya Turkana kukosa mvua za msimu kwa kipindi kirefu. Wakati angalau wakazi wa Katilu, Turkana ya Kusini, Turkana ya Kati na Loima wanaendelea kunufaika na mradi huo wa maji. Maeneo ya Turkana yaliyoko mbali, mathalan kijiji cha Lorus kilichoko karibu na nchi jirani ya Sudan Kusini, bado hali yao ya upatikanaji maji ni tete. Maji yaliyoko ya chemchemi ndiyo yanayotumika kwa mahitaji ya wanyama na wanadamu, jambo linalohatarisha maisha ya wakazi, kama anavyosimulia Elijah Musekidor, mwakilishi wa kijiji eneo la Lorus.
Haya maji imetoka ndani ya ardhi, it's naturally found here.
Ni kama chemchemi.
Ni chemichemi, it's an oasis.
Lakini maji yenyewe si safi, kwa hivyo athari zake ni zipi wanapotumia wakazi?
Maji sio safi sababu ya uchafu ya wanyama na mamiti. Si hatari kwamba inaweza patia watu wagonjwa na pia hawa wanyama.
Kulingana na wataalamu wa mazingira, mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababishwa na gesi za viwanda ambazo zina madhara kwenye mfumo wa uhai. Kwenye kikao chake cha tano cha Baraza Kuu la Shirika la Mazingira la Umoja wa Mataifa UNEA, wajumbe walipitisha azimio la kutambua uhusiano kati ya ufugaji, kilimo cha kisasa na athari zake kwenye mazingira, ukijumuisha mabadiliko ya tabia ya nchi. Dr. Victor Yamo wa shirika la kutetea haki za wanyama la Animal Welfare Protection anafafanua.
Vile tulikuwa tunakuza wanyama kama ile system tunasema ya pastoralism si mbaya, kwa sababu inatunza ile mazingira, lakini pia inapatia wanyama ile welfare ya hali ya juu. Sasa UNEA inaangalia vile kuna mabadiliko ya hali ya anga, yani climate change. Na hii climate change imeonyeshwa kwamba ukiweka wanyama wengi pali pamoja, hiyo kitu tunasema factory farms, unapata zile gases. Ukienda UNEA tunataka tuseme hizi mradi za kuuza wanyama hivyo zipunguzwe ili tusikue na shida mingi na hiyo mabadiliko ya hali ya anga.
Ili kuhimili athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, ipo haja ya kuelewa uhusiano katika mfumo mzima wa uhai. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya kwa makala hiyo. Na sasa ni mashinani, tukielekea siku ya bahari, na mpisha Goodluck Mbaga, mkazi wa Kilifi, pwani ya Kenya, na mwanamazingira, akitoa ushauri wa kuilinda bahari na rasilimali zake kwa sababu ni muhimu sana.
Ukitumia bahari vibaya, bahari nayo itakukataa. Nasema hivi kivipi? Jamii ilikuwa inaharibu yale mazingira ya pale samaki wanapozalia. Sasa ilifika kipindi cha kuwa samaki wamepotea na watu hawajui kwa nini samaki wamepotea. Na samaki akipotea inamaanisha ya kuwa lishe bora pia linapungua kule nyumbani. Mvuvi pia pesa zake za uchumi wa pale nyumbani pia umepungua.
Shukran sana Goodluck Mbaga, bila shaka ujumbe umefika. Ukitenda bahari itakutenda pia. Basi nami kufikia hapo sina budi kufunga pazia la habari za UN hii leo hadi Alhamis, lakini kumbuka tunaendelea kuchapisha video kila siku kwenye channel yetu ya YouTube. Tafuta habari za UN na pia katika Twitter habari za UN na vilevile katika wavuti wetu news.un.org/sw. Tafadhali subscribe katika YouTube channel yetu, tufuate pia kwenye Twitter ili usikose habari moto moto kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.